Naam, mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, baadhi ya maaskofu wa kanisa la Kianglikana kutoka maeneo magharibi mwa Kenya amemtaka Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo ambayo yanayolenga kuwaunganisha Wakenya. Viongozi hao wakijumuisha askofu wa jimbo la Kitale Stephen Kewasi na mwenzake kutoka Bungoma George Wafula wamewataka wanasiasa hao kuheshimiana kwa sababu wote wana idadi kubwa ya wafuasi.
Sioni kuna njia badala. Tukiwa wana Kenya tunachagua kila mwaka, kila baada ya miaka 5 viongozi, na sasa Uhuru ataapishwa Jumanne. Wale wengine tunajua sehemu yao ni opposition because that is what the constitution gives. Lazima wacheck serikali yenye iko kwa miaka ingine 5, na hakuna njia nyingine ambayo unaweza kupata uongozi isipokuwa hiyo njia moja.
Mambo ambayo inaendelea kisiasa inasemekana kuwa ni ya ukabila, lakini sio makabila ya Kenya inayofanya ukabila Kenya. Ni viongozi wa makabila katika Kenya ndio wanaleta ukabila kutoka katika maeneo yao ijulikane kuwa ni jambo la kitaifa. Nataka kuhakikishia Wakenya ya kwamba serikali ya Kenya ni serikali ya Wakenya, wala sio ya mtu mmoja, awe ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ama iwe ni Mheshimiwa Raila Odinga.